Hiki kipindi ndio ambacho kila timu inaendelea kushika moyo. Huku pia kwa upande wa mashabiki wanakuwa wanajiuliza kwamba timu zao zitafanya nini kipindi hiki cha usajili. Sasa ukipita kwenye peji kwa upande wa klabu ya Simba utaona kuna kitu wamekiposti pale na kuandika kubwa zaidi kutoka kwa wenye nchi, ambapo wameposti kupitia mitandao yao ya kijamii, huku kwa chini wakaandika kwamba pakua na ulipie Simba app ili uwe sehemu ya tukio hili kubwa nchini litakalofanyika Ijumaa hii. Unadhani ni jambo gani? Wenye nchi nguvu moja. Hiyo ni posti ambayo Simba wameiposti kupitia kwenye kurasa zao za kijamii. Sasa kama kawaida, Swahili Media tumekuwa tunafuatilia mambo kiundani zaidi. Timu nzima tumekuwa tunafuatilia nini hasa ambacho kinaendelea. Sasa baada ya nyapia nyapia, tayari tumeweza kufahamu siku hiyo ya Ijumaa kuna jambo gani kwa upande wa klabu ya Simba. Bwana, ni jambo kubwa kweli kweli. Lakini kubwa ni kukumbushe tu kwamba hebu kwanza subscribe hapo chini ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwaga Chicha Rito JR. Unajua hapa ndio sehemu ambayo kabisa lazima ufahamu mambo gani yanaendelea kwenye ndani ya vilabu. Licha wanakuwa na ficha ficha, lakini sisi imekuwa ni kawaida yetu kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Sasa baada ya posti hiyo kubwa ambayo wameiandika kupitia kurasa zao za kijamii kwa upande wa klabu ya Simba, huku wakiandika kubwa zaidi, sasa tayari Swahili Media tumeweza kufuatilia na kufahamu nini hasa ambacho kinaendelea. Baada ya posti hiyo ya Simba, ukiyatazama comment nyingi zimekuwa zikijiuliza kwamba kuna kitu gani hasa ambacho kinaendelea kwenye tukio hilo, lakini kama kawaida yetu tumeweza kufahamu jambo ambalo linazungumzwa kwamba kwa upande wa klabu ya Simba wanakwenda kufanya siku ya Ijumaa hii. Inadaiwa kwamba wanakwenda kumtambulisha mtengenezaji na msambazaji mpya wa jezi zao siku ya Ijumaa. Kampuni ya Puma ni moja kati ya kampuni nyingi zilizoomba tenda ya kutengeneza na kusambaza jezi za klabu ya Simba kuanzia msimu ujao. Na inaelezwa kwamba Puma wametuma maombi ya mkataba wa miaka 3, ambapo msimu wa kwanza watatoa kiasi cha dola 500,000, msimu wa pili watatoa kiasi cha dola milioni 1, msimu wa tatu na wa mwisho watatoa dola milioni 1,500,000, ambapo jumla itakuwa sawa na bilioni 7 na milioni 100 kwa pesa za Kitanzania. Bwana Simba wapo tayari kumtambulisha msambazaji wa jezi mapema ili kuepuka kadhia waliokutana nayo msimu uliopita, ambapo hadi ilipofika Simba Day mashabiki walikuwa bado hawajaweza kupata jezi mpya. Sasa baada ya kulifahamu hilo, kwa upande wa klabu ya Simba wameona kwanza wasitambulishe majembe ambayo tayari wameyasainisha. Wameona kwamba ni mapema waweze kutambulisha kwanza mzabuni ambaye tayari amechukua tenda, na anayetajwa zaidi ni Puma, hasa kulingana na kiasi ambacho ameweza kukitoa. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo, na sisi tusubiri tu tuone nini hasa ambacho kwa upande wa Simba watakwenda kutambulisha siku hiyo ya Ijumaa. Lakini pia fahamu, Swahili Media tumekuwa hatunaga mbambamba, tunakuaga huwa tunafahamu mambo kiundani zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa klabu ya Simba wao watamtambulisha mzabuni mpya ambaye ni Puma. Swala la Vunja Bei tena kuelekea msimu ambao unafuata, Simba alikataa ofa ambayo ilileta Vunja Bei na wakamwambia kwamba hapana, hiyo bei bwana, ongeza fedha. Upande wa Vunja Bei akaona bwana, nimeshindwa bwana. Kwa hiyo Simba wamempata Puma ambaye atakwenda kutambulisha na itakuwa kweli ni kubwa kuliko.